Kuna klabu nyingine labda nilikuwa mdogo, lakini mimi najua Simba tumecheza mara mbili fainali ya kombe la CAF 93 na mwaka 2024. Lakini achia hayo, katika ukanda huu tena naenda kurudia tena hili neno ili watu watambue. Simba ndo klabu ambayo imeshika nafasi ya 5 katika ubora wa vilabu Afrika. Katika ukanda wa CECAFA, sie na ndo top. Hakuna mwingine. Nitajie mwingine kama atatokea mtu aseme mwingine hapa katika nchi zetu Uganda, Rwanda, Kenya, Burundi, si wapi wote, kama kuna klabu ishakuwa katika namba 5 katika ubora Afrika. Sasa anatokea mtu wa Simba ambaye kashapewa hela ya kula na familia yake ya kula siku moja 20,000, anasema yale sio mafanikio. Kama unaona sio mafanikio, basi tafuta sehemu yenye mafanikio zaidi. Ndio maana kuna watu wamehama. Kwetu wamehama wengi tu, wameenda kuhamia. Na nimeona hapa ndugu yangu yule ambaye ananadi magari, nani Doto Magari, sijui alikuwa Simba, nasikia anahamia upande wa pili.
Simba imemfilisi.
Imemfilisi. Hajawahi kuipa hela Simba, ila yeye ana beti kwenye Simba. Sasa kama una beti kwenye Simba, Simba inafungwa ili ikutie shoti. Kama ungeisaidia klabu ya Simba, hela yako ingekuwa na thamani kuliko kubeti. Aliyebeti hata akiliwa kwa sababu ya Simba imefungwa, simsikitikii. Ila aliyetia hela yake kwenye Simba ili ipate mafanikio, hela yake ikipotea mimi nitakuwa pamoja naye. Lakini kwa mtu anayebeti, acha hela yake iende. Kwa sababu kuna watu wanakaa pembeni wanabeti, ndio maana timu yetu inafungwa. Sasa hao wanaocheza kamari ndio wanaotufelisha. Kwa hiyo akiwemo labda na yeye saa nyingine amebeti, sikasema amebeti. Basi na yeye mtu wa kamari katika watu wanaotutia shoti inawezekana na yeye yumo, kwa sababu anaiua Simba kwenye mechi rahisi. Anasema Simba hii mechi inafungwa. Ikifungwa yeye anakula hela nyingi. Kwa upande fulani atajifanya ile usoni tu atakasirika, lakini moyoni kapata hela, ina maana anaangalia hela, angalii klabu yetu. Huo ndo msiba tuliokuwa nao sasa hivi kwenye klabu yetu. Leo viongozi wa staff ndo wanaenda kuipondea klabu ya Simba. Ukishakuwa kiongozi, kitu chochote cha klabu yako wewe uhitajiki kukizungumzia nje ya utaratibu. Leo isike wewe mwandishi katika chombo chako hiki. Kama chombo chako kina mambo mabaya, isike. Huwezi kwenda kuzungumzia nje habari za chombo chako ambacho yalitokea wewe ukiwemo, au kikitokea utamfuata bosi au utazungumza tu pembeni, bwana bosi, bwana kitu fulani bwana, like chombo. Lakini sio uchukue maiki uanze kukipondea chombo chako. Huo sio weledi na wala sio discipline ya uongozi katika sehemu yoyote. Sio kwenye Simba tu, hata kwenye familia yako. Kama kuna jambo lolote katika familia yako ukilitoa nje, basi wewe sio kiongozi bora katika familia. Sasa ukimuona mtu anaiongelea Simba nje ya utaratibu ya klabu ya Simba, huyo hata familia yake imemshinda. Mchunguze sana huyo mtu. Na kuna viongozi wa klabu ya Simba ambao walipita wanaiongelea Simba mabaya kwa sababu waliokuwepo wanataka wafeli. Na ndio kinachotutafuna Simba. Simba tunajitafuna wenyewe ndani. Leo watu wanaenda kushikana tu uchawi, wanaongea nini, lakini hata hao wanaopata nguvu ya kuingia ndani kwetu wakazungumza mambo mabaya, wanawatumia watu wetu ambao wako ndani. Leo sikutegemea kama kaka yangu Ibrahim Masudi Maeso ataizungumzia Simba maneno yale kwenye chombo chake cha habari.
Sema nini?
Ibrahim Masudi Maeso anasema mpaka leo Simba hajasajili mchezaji hata mmoja. Simba mpaka leo tajiri hataki kutoa hela kwa sababu tajiri anasema mpaka viongozi wa saini bilioni 45 ambayo anadai. Kwa hiyo hatujasajili hata mchezaji mmoja. Ibrahim Maeso kashawahi kuwa mjumbe wa klabu ya Simba, tena wa kupigiwa kula na sisi wanachama. Ibrahim Maeso leo ana uwezo wa kumpigia kiongozi yoyote wa klabu ya Simba akamwambia habari za klabu ya Simba. Hata kama kuna baya, Ibrahim Maeso anajua utaratibu wa klabu ya Simba ni nini. Leo unapotoa mambo ya klabu ya Simba nje, umeivua Simba nguo. Leo unapotoa habari za klabu ya Simba nje, sio kuna utaratibu tena. Kwa bahati mbaya mwanachama, sababu alishakuwa kiongozi, anajua sehemu gani za kuzungumza. Lakini leo Ibrahim Maeso anaizungumzia Simba kwenye media. Unataka kuniambia Ibrahim Masudi Maeso hajawahi kugombana na mkewe? Hajawahi kukwazana na mtu? Kuna siku kashakaa katika media akaenda kusema mimi nimegombana na mtu fulani. Leo anaizungumzia klabu yetu. Nimemuona mzee wangu Muina Mohamed Seif Kaduguda. Kila siku anatushambulia wanachama. Kila siku anaishambulia uongozi wa Simba. Yeye kashakuwa makamo mwenye, kashawahi kuwa mwenyekiti kaimu wa klabu ya Simba baada ya mtu fulani kutoka. Kiongozi mkubwa katika Simba, mwenyekiti wa klabu Muina Seif Kaduguda ashawahi kuwa. Leo anatoka hadharani anaongea maneno ya ovyo katika klabu yake. Na yeye ndo katika katiba ambazo zinazopita kwenye Simba kuna baadhi ya vipengele na yeye kapitisha. Sasa huu ni msiba mkubwa, ndio maana anasema wana Simba lazima tukae chini tujitafakari, na lazima kila mtu ajue nafasi yake aliyokuwepo. Leo kama nafasi yako ilikuwa kiongozi, Toa maneno ya hekima na busara. Kuna marais wamepita kwenye nchi hii, hata kama wengine maruhumu walishakufa, lakini wengine wapo. Leo sijawahi kumsikia mzee Kikwete anatoka hadharani anatoa mabaya ya nchi. Sijawahi kuona anamuita rais alokuwepo anamshauri, si ndio hivyo bwana? Lakini leo mzee Kikwete imagine atoke hadharani aseme Tanzania ina mabaya haya haya na haya, wewe Mtanzania utajisikia vizuri? Sio protocol na sio utaratibu wa kiongozi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, kama ulishakuwa kiongozi washauri wale viongozi waliokuwa madarakani. Kama ulishakuwa mwanachama au wewe mwanachama washauri viongozi wako waliokuwa madarakani. Kama wewe mshabiki washauri washabiki wenzio watulize tempa. Kila kitu kina wakati wake. Kuna kipindi tunafanya vizuri, kuna kipindi tunafanya vibaya. Leo kuna vilabu hata Ulaya, sio Tanzania. Au hata Tanzania kwenye ligi yetu ya mipango mipango. Jamaa zetu walipotea miaka 4. Wamejitafakari. Sijawahi kuona kiongozi hata mmoja wa nyuma mwiko ambaye katoka madarakani anaishambulia klabu yake. Watu wao wako Simba tu. Kwa nini Simba? Na hawa watu ndo wanawatumia mpaka mashabiki wengine ambao hawaelewi utaratibu wa Simba wanaenda kuizungumzia Simba vibaya. Leo Simba ukiongelea vibaya, uiongelei Simba, unajiongelea na wewe uliokuwa ndani ya Simba. Mabaya yote tunaenda kuzungumza kwenye mikutano yetu, mabaya yote tunazungumza kwenye matawi yetu. Baada ya kutoka kwenye matawi tunapeleka katika uongozi wetu, bwana sisi tumeona baya hili na hili. Ukimwona kiongozi katoka hadharani, huyo alikuwa kiongozi wa Simba kimakosa. Ndio wao sasa hivi wanakuja sasa wanaenda kulopoka. Leo huwezi kuizungumzia Simba vibaya. Mtu asipopewa cheo tu kwenye Simba na analalamika. Mtu asipopewa posho kwenye Simba na analalamika. Mtu asipopewa gate pass kwenye Simba na analalamika. Kwani Simba wako peke yako? Simba wako wengi, watu wanalipa hela zao. Kuna wengine wanatoa mamilioni ya hela kusaidia Simba na uwanjani wanakata tiketi. Lakini kuna wengine wanalalamika kwa sababu hawajapewa vyeo, utawala wao umeisha. Lakini hamwezi kuchaguliwa wote mkawa viongozi. Kwa hiyo mimi ni labda nimalizie kwa hili, wana Simba watulize akili zao, wahakikishe wanasapoti timu yao, tusipende Shabani. Mimi nasema, lakini mwisho wa siku mimi hata kama nikitoka inabaki Simba tu. Leo hata Mangungu akitoka itabaki Simba. Leo Mohamed Dewji atatoka itabaki Simba. Kuna viongozi wamepita miaka 36 iliyopita mpaka leo tumekuja kufikia leo hapa zaidi ya miaka 90 si 80, na kuna viongozi wengi wamepita, lakini jina la Simba limetoka au bado lipo? Mimi sizungumzii kiongozi, mimi nazungumzia klabu ya Simba. Ndio maana misimamo yangu haitoki nje ya utaratibu, hata mnitukane. Utaratibu wangu ndio huo, na kwa sababu mimi naongoza watu wanaojielewa. Mimi naizungumzia Simba Sports Club, simzungumzii mtu. Leo unavyoikashifu Simba ina maana unaikashifu Simba ambayo wewe umeikuta kabla hujazaliwa. Na wazee wetu wameilea hii klabu mpaka umeikuta wewe. Kama angekuwa na mambo ya ovyo kama ya hawa watu wa sasa, klabu isingekuwepo, ingekuwa ishakufa. Kuna vilabu vimekufa vingi kwa watu wameleta mambo ya kiuni, kuna mapani Afrika, kuna manani washakufa, vibaki vijiwe, kwa sababu watu walikuwa wanaenda kwa miemko yao. Simba ni taasisi sasa hivi. Ndugu zangu, naomba turudi katika mfumo, lakini niwaambie tu wana Simba, atakayenitukana nampenda, atakayenipongeza nampenda, na nawapenda wana Simba wote, na matusi kwangu ni chakula kwa sababu yananijenga. Kama mtu atanitukana basi mimi nitampenda zaidi ya yale matusi ananitukana yeye inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.